Kwingineko, swala kwamba magaidi wamekuwa wakishambulia Wakenya wasio Waislamu ili kuanzisha uhasama wa kidini nchini limeibuka tena, huku viongozi wa makanisa wakitoa wito kwa viongozi wa Kiislamu kujitokeza na kulaani vikali njama aina hiyo. Wakati huo huo, tume ya uwiano nchini NCIC imekosoa vyama vya walimu na madaktari kwa kuwataka wanachama wao kuondoka Mandera. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Huku familia za Wakenya 28 zikiendelea kuomboleza kwa kuwapoteza wapendwa wao, muungano wa makanisa ya Kiinjilisti umetoa wito kwa viongozi wa Kiislamu kujitokeza na kulaani mauaji ya Mandera ambayo wanasema yalinuia kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya dini.
Let's join our hands together because our enemies want to divide us, but we will not allow that to happen.
Viongozi hao pia wameitaka serikali kutegua kitendawili cha waliotekeleza mauaji hayo.
Were these murderous Kenyans, if they are foreigners, how did they enter into the country?
Hata hivyo, wana mtazamo tofauti kuhusu shinikizo la kujiuzulu kwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku na inspekta mkuu David Kimaiyo.
Our proposal would be that Parliament does due diligence so that now we know that the matter now is in the hands of the president.
Huku hayo yakijiri, tume ya uwiano na utangamano NCIC imetilia dosari hatua za vyama vya walimu KNUT na madaktari KMPDU kuwataka wanachama wao kuondoka katika kaunti ya Mandera.
Trade unions na viongozi wengine wa Kenya, hiyo sio njia ya kwenda. Njia hiyo tunapatia wale ushindi.
Siku mbili zilizopita, makatibu wa KNUT na KMPDU walitoa wito kwa walimu na madaktari wasio wenyeji wa Mandera kuondoka katika eneo hilo hadi serikali wahakikishe usalama. Francis Mtalaki, KTN Leo.